Niita saa hizo umenitoa huko mpaka hapa. Una jambo gani jipya la kuniambia?
Sudi, ina maana uelewi, unataka faida.
Hata sijui mimi.
Kakako hajakwambia chochote?
Kaka, mimi hajaniambia chochote.
Unafurahi tu pale misotojo, mirosti ya nyama, kuku, mapilau. Unafurahi kabisa, mnakula, mna enjoy kabisa wenyewe.
Na shemeji anajua kupika yule. Anapika hatari. Kazi yake kupika, anatupikia, tunakula. Una never siku hizi.
Vizuri. Na ndio anataka hivyo mnenepe.
Eh. Anatupenda shemeji yetu.
Ili akila nyama ale nyama ilonona.
Alafu anapika nyama yule.
Swadakta. Si ndio maana anataka akipika nyama hata yeye akija kukula wewe akukule ukiwa umenona.
Anile mimi.
Ina maana hujui kama shemeji yako ni zimwi?
Zimwe. Hivyo ni watu wa mtaa mkoje? Yaani watu wa mtaa si mkoje mkoje. Mna maneno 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 maneno. Au wewe kakaangu alivooa wewe unajisikia wivu? Kwa hiyo ushampenda kakaangu, unataka amwache mkewe akuoe wewe, si ndio?
Sudi, Sudi, Sudi. Mimi nimtaki kakako wewe.
Kakaangu mzuri bwana.
Mimi na mapenzi wapi na wapi Sudi?
Kwa hiyo hutaki kuolewa kabisa?
Sina mpango wa kuolewa wala mpango wa mapenzi sina.
Hey.
Mimi mapenzi yangu umbea. Mimi mapenzi yangu umbea ndio ananipa furaha, ananipa amani, ananipa hela, ananipa kila kitu mjini hapa.
Ni watu wa mtaa huu kweli hamuishiwi na maneno.
Hivi Sudi, tusipotezeane muda. Nimekwambia shemeji yako jini.
Wewe shemeji yangu jini ulimuona wapi? Una ushahidi gani? Hey, mbona maneno makubwa hivyo wewe?
Unaamini uamini?
Mimi siamini.
Ah, uamini.
Ndio.
Mpaka siku mtapoliwa nyama mle ndani. Ataanza huyo kakaako, utafatiwa wewe.
Wewe shemeji hawezi kunitafuna mimi wewe.
Na mama yako yupo pale hayupo sasa hivi?
Hayupo.
Ah, yupo. Basi ataanza kakaako afu utafuatia wewe.
Sasa wewe Shani, alikwambia wewe mimi shemeji yangu zimwi nani? Una ushahidi gani? Eh?
Sudi, hilo la kuniuliza mimi? Wewe si unajua mimi kazi yangu Mbeya. Nimemshuhudia shemeji yako akiwa anakunywa damu mbichi na kutafuna nyama mbichi.
We, acha masiara wewe.
Habari ndio hiyo.
Kabisa kwa macho yako.
Sasa nikuongopee liweje? Nikuongopee liweje?
Du.
Chukua tahadhari.
Kwa hiyo unataka kuniambia shemeji yangu zimwi anakula nyama za watu na damu.
Na damu.
Kwa hiyo atanitafuna mimi, atamtafuna na kaka.
Na kaka yako pia. Sasa ndio mchukue tahadhari mapema kabla hajatokea la kutokea.
Mimi nenda kumwambia kaka.
Kwa heri.
Wewe nenda, mimi nenda kumfikishia kaka hili swala, siwezi kukubali. Huyu mke wako huyu unamwonaje onaje?
Mke wangu namuonaje onaje?
Eh.
Namuona kama ninavyomuona.
Hivi kwa mfano labda mkiwa mmelala hivi usiku ukiamka unamkuta naye kalala.
Sudi, hao ni maswali gani hayo? Unajua, sikiliza Sudi, nikwambie. We ni mdogo wangu. Na sio mdogo wangu tu, we ni kipenzi cha roho yangu. Kwa hivyo sitokubali hata siku moja mtu akaiharibu furaha yako. Ikiwa kuna tatizo, ni lazima unieleze mimi kaka yako ili niweze kulitatua tatizo hilo. Kwani shemeji yako ana tatizo gani? Naomba uniambie. Sasa hivi uko mbali na sisi hapa, si ndio? Kwa naomba uongee yote. Kama shemeji yako anakunyima chakula, niambie. Kama shemeji yako anakuudhi, niambie. Na kama unateswa katika nyumba hii, niweke wazi.
Yaani shemeji kwa masuala ya chakula ana shida. Sijui kunifulia ana shida. Ila yaani mimi kuna vitu vitu sivielewi elewi ujue.
Sasa hicho ambacho wewe ukielewi ndio mimi nataka kukielewa. Kitu gani ambacho wewe uelewi, labda tusaidiane.
Yaani mimi huku mtaani huku kuna maneno nasikia sikia maneno mengi.
Maneno gani hayo?
Yaani watu wanasema shemeji sijui nini, yaani wewe kakangu umeoa zimwi.
Hapo changamka kula miwa tu hapo.
Hamna mwenye kibiriti hapo?
Umeona? Kwa Juma. Vitu wangu Ah, mwambie pusha hapo, ni pusha kwa.
Kibiriti kwa?
Poa vipi?
Kawaida vipi?
Shwari inakuwaje?
Kama kawaida vipi?
Ya fresh.
Vipi babu, mbona tukuelewi?
Njoo basi tuongee kidogo.
Oh, Bwana simuelewi.
Wewe nenda kaongea naye bwana. Bosi pesa. Mimi nataka viatu.
Oh, sio michoro babu.
Mimi nimekuletea dili mwanangu, njoo tuchonge.
Asija kaa sungusungu.
Tulia. Oh, nipe silaha.
Wewe nataka viatu kama miafa. Neno bei nimelifunga.
Tulia sasa. Unasema utakuongea na mimi.
Panga hilo.
Panga nimefanyaje babu? Hebu ongea mama. Sina mambo yetu bwana.
Mimi hapa nimekuletea dili wewe hapo.
Ah, ni dili aina gani? Niongea.
Mimi na bla zangu wameoa. Sasa ule mke wake yule nimeambiwa sio, yani sio katika sisi, yani sio.
Sio katika nyinyi kwa staili gani? Hebu funguka babu, wewe si mtoto wa kiume babu. Funguka unielekeze vizuri.
Yaani yule ana mambo ya ajabu ajabu ajabu, naambiwa anakula nyama za watu, anakunywa damu za watu, yani ndio mambo yake yani.
Yaani shemeji yako wewe ambaye kamuoa kaka yako anakula damu za watu, anakula nyama za watu.
Ndio nilivyoambiwa sasa. Kwa mimi nimekaa nikafikiria nikawaza, nikaona bwana nifuate masela. Sababu unajua nyinyi masaa mnavuta vuta bange nyinyi. Kwa hiyo mtu yote anayevuta bange haogopi jini, haogopi mchawi.
Ndio sisi hapa. Kwa hiyo unasema unatakaje sasa?
Nataka mpigie afu mchukue mkamfiche katika msitu aliwa na wanyama wakali.
Umeandaa shilingi ngapi?
Mi hapa nitawapa hela kwa sababu pale mimi nilivyoambiwa pale shemeji yangu yule anataka mtafune kakaangu, afu akamaliza kakaangu aje anitafune na mimi. Sasa mimi kulipa sitaki.
Sasa wewe sema una shilingi ngapi tufanye hilo jambo chapu?
Mimi na 50.
50 majanga babu. Ongeza 20.
20. Hiyo 70.
Hiyo 70.
Fresh mimi nitawapa.
Au sio? Baridi mwanangu, hiyo sio swala gumu wala nini. Cha msingi wewe niachie mimi. Wewe nenda, niachie mimi. Cha msingi wewe nenda, tupe michoro kwamba saa ngapi tutakutana ili tuje kufanya hilo jambo.
Shemeji yangu muda saa 11 11 napenda kutoka toka Jioni.
jioni. Sisi tutakuwa pamoja na wewe, utatuonyesha.
Nitawaonesha.
Baridi. Wewe tuachie sisi.
Jesus.
Sikiliza sasa. Wewe tuachie sisi. Hawa wanangu mimi nawapanga fresh, tunafanya jambo. Saa 11 tutakutafuta. Sawa?
Poa.
Baridi. Baridi wewe nenda tuachie sisi.
Poa.